Nao wanahabari katika kaunti ya Taita Taveta wanaendelea na maandamano ya amani kupinga matamshi ya waziri wa afya wa kaunti hiyo Gifton Mkaya. Waziri huyo anadaiwa kuwatishia wanahabari kwa matamshi ya kuwaharibia sifa. Waziri huyo anadaiwa kukasirishwa na wanahabari kufichua uozo uliopo kwenye sekta ya afya kaunti hiyo ya Taita Taveta. Keith Simiyu aliungana na wanahabari hao nje ya makao makuu ya afisi za kaunti Mwatate na sasa anatuarifu zaidi.
Naam, niko hapa nje ya makao makuu ya afisi za kaunti ya Taita Taveta ambapo nyuma yangu ni maandamano yanayoendelea ya amani ya wanahabari ndani ya kaunti hii, ambapo wanahabari wanamshutumu waziri wa afya Gifton Mkaya kwa matamshi ambayo aliweza kutoa tarehe 3 mwezi wa Februari, ambapo aliwatuhumu wanahabari kwamba wanapokea hela kufanya habari za afya, na ni swala ambalo wanahabari wameweza kukashifu matamshi yao na kusema kwamba wanataka waziri huyo kuweza kujitokeza na kuweza kuomba msamaha kwa matamshi hayo. Ila haya yanajiri tu baada ya wanahabari hao kutaka kupata majibu kuhusiana na Wizara ya Afya ambayo inazidi kudorora ndani ya kaunti hii.
Mbeleni tulikuwa tumewaandikia barua ili waweze kumshinikiza waziri yule ama yeye waziri mwenyewe kwa hiari yake aweze kuomba msamaha kwa matamshi aliyoyatoa kwa waandishi wa habari katika kaunti hii ya Taita Taveta. Matamshi ambayo aliyeweza kuyatoa wakati alipokuwa akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Moi ni matamshi ya kudhalilisha wanahabari kwa kusema kwamba sisi tumekuwa tukipokea hongo ili tuweze kupeperusha taarifa kuhusu hali ya afya. Wananchi katika kaunti ya Taita Taveta, kama kinavyosema kipengee cha 35 cha katiba, kinazungumza kwamba wananchi wana haki ya kupata habari. Waziri anapokeuka haki ile, bila shaka hana sababu ya kukimbilia kulaumu waandishi wa habari. Kwa hiyo tumekuja hapa kimsingi Jumatatu ya leo na wanachama wote hawa kushinikiza mwajiri wa waziri ambaye ni Gavana Andrew Mwadime kuchukua hatua. Hatua ya kwanza tukisema kwamba waziri yote aliyoyasema na mengine ambayo yamekuwa pale mbele akituhumiwa nayo ni sababu tosha ya mwajiri wake kumwachisha kazi.
Tumekuwa tukijaribu kueleza wananchi nini kinaendelea juu ya afya, but Waziri Mkaya amekuwa arrogant na amekuwa hawezi kupatia habari. Sasa ndio maana tumekuja hapa ili tu demand kwa governor amchukulie hatua huyu waziri, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi na yeye. Kwa hivyo tumekuja hapa, tutaondoka. Unajua governor kwa round mpaka governor aje tuongee na yeye, tu present petition yetu ndio tuondoke.
Sababu ya sisi kufanya maandamano leo ni kwamba siku 7 ziliisha, tulipatia nafasi gavana, tulipatia waziri wake nafasi na pia tulipatia county secretary, lakini hadi kufikia siku hizo 7 zimeisha hakuna mtu ambaye tutafuta. Lakini cha kushangaza ni kwamba walitutafuta wakituambia tukutane nao katika klabu. Unasikia? Ni kitu cha kushangaza kwamba serikali nzima cabinet inaita waandishi wa habari kwa kukutana sisi katika klabu, tukazungumza nao nini? Tuliandika barua kuomba waziri aweze kuomba msamaha. Hakuomba msamaha. Na sasa leo tumechukua hatua hiyo kufanya maandamano kuja hapa. Lakini tumefika tunaambiwa kwamba gavana hayupo. Sisi tunaojua kwamba kabla kufikia jana walikuwa wanatafuta njia sana kusimamisha maandamano haya, wakitaka tufanye mazungumzo. Lakini mazungumzo ya nini? Kwanza ndani ya siku 7 walishindwa kufanya kuomba msamaha. Kwa hivyo kufikia sasa tuko hapa, hatuondoki. Lazima tupate haki, gavana atusikie, tumuelezee. Na sisi tumesema kwamba hatuna shida na gavana, hatuna shida na cabinet. Tunataka tu nidhamu idumu.
Imekuwa changamoto kubwa sana kwa sisi kupata habari, si kwa sekta ya afya peke yake, lakini hata kuna sekta zingine pia zina changamoto, na huu ndio mwanzo tu, bado tunazidi. Tunaanza na sekta ya afya alafu nayo nayo
kabisa. Naam, hizo tu ndio baadhi za hisia kutoka kwa wanahabari hawa. Wamesema hawatanyamaza, watazidi kusukuma hadi ambapo sekta ya afya itaweza kutoa habari kwa umma kuhusiana na jinsi ambavyo sekta hiyo inavyofanya kazi. Na kwa sasa tu nitaweza kufuatilia hili na mengine zaidi kutoka kaunti ya Taita Taveta, nitaweza kukujuza mtazamaji wetu. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.